Yaani ama utaenda kwa Biblia ya Kizungu, kama tungekuwa na Biblia ya Kizungu, kuna jina inakuwa find. Ati yule ambaye amepata mke amepata kitu chema. Bwana asifiwe. Kama ni kupata umepata, sinamaanisha ni kutafuta umetafuta. Kwa sababu mtafutaji huwa anafanya nini? Anapata. Mwenye ametafuta mke, mwenye amepata mke amepata kitu chema. Ina maana ni kutafuta umetafuta ndio ukapata. Bwana asifiwe. Mungu akasema mimi kuletea mtu siku nyingine bibi direct sitawahi kubali. Hii sitawahi kubali. Bibi mtu aende ajitafutie mwenyewe. Ndio kukikuwa na shida, ndio kukikuwa na matatizo kama hii, mpaka unaona wengine mpaka wameuana, Mungu akiwa mbinguni anaangalia anacheka. Umeona hivyo? Umeona umuue. Ni sawa, uzuri mimi si yuko hapo. Hiyo ni yenu pekee yenu wanadamu. Hiyo shughuli niliwawachia. Kwa sababu mpaka leo hii watu bado wamekuwa na blame Mungu. Sasa wewe mwenyewe unakuwa umetafuta. Wewe ndio unakuwa umemwangalia, umeona anafaa. Alafu unaanza sasa wewe mwenyewe tena kumchukia. Sasa hakuna penye utafanya nini? Hakuna penye utaulizana na Mungu swali. Mungu akiwa mbinguni ni kucheka anachekaga. Sometimes kuna vitu zingine unajua wewe unaona kifo ni kama ni kitu kubwa kwa Mungu. Sio kitu kubwa wakati maana mpaka mmeuana na waangaliaga hivi anacheka. Anajua sasa mimi uzuri si yuko hapo. Umeona ufanye hivyo ni sawa tu. Sawa tu. Endeleeni hivyo. Si nilikupea ya bure ukasema ukaniambia ni mimi nilikuletea mrembo. Sasa hakuna. Sasa ni wewe nyinyi wenyewe ndio mlitafuta na mkaoana. Ni nyinyi wenyewe? Haya. Jamaa mwingine naye Mungu akamtokelezea akamwambia, we jamaa, mimi ndio mwenye mali zote zenye unaonaga ulimwenguni, kila kitu yenye unaonanga ni yangu hapa duniani, kila kitu ile mzuri ni yangu. Jamaa akaambiwa na Mungu vizuri, nataka uniambie ni nini unaweza taka nikupee. Jamaa akamwambia Mungu, na ilikuwa ni katika ndoto, akaambia Mungu, naweza taka unipee hekima. Aliposema vile, naweza taka unipe hekima, Mungu akampea hekima. Kubali ama ukatae, mtu mwenye alikuwa na hekima zaidi duniani, kesho yake alioa bibi 1000. Bibi 1000, 1000, mtu mwenye akona hekima. 1000 wife. Sasa hebu ona. Ona venye Mungu akiwa mbinguni akaangalia, oh, yaani ninaweza kukupea hekima. Okay. Akaamua akasema, sasa hekima hakuna siku nitapatia mtu direct. Sasa hekima itabidi uingie baby class. Uanze kusoma baby class, uende PP, inaitwa PP1 ama PP2. Baby class sijui nini nini nini, ndio upate hekima. Hakuna siku utawahi pewa hekima direct na Mungu kama venye alipewa huyo jamaa. Kwa sababu kama jamaa alipewa leo, kesho akaoa 1000 wives. Hata kama ni wewe unaweza pea mtu mwingine hekima direct. Sasa saizi hekima ukiitaka education ama ukue mtu mwenye unaonekana uko tofauti zaidi duniani, lazima uingie klasi bwana. Lazima uingie kwa darasa sasa. Soma sasa. Hauwezi pewa bure tena. Mungu alishagundua tena hapo kuna hela. Hiyo ni mambo zenye Mungu alikuwa anajaribu kumpea mwanadamu bure, lakini akaona kuna shida. Bwana asifiwe. Si hata kuna huyu mzee aliokolewa kwa pale Sodom and Gomorrah. Wakachomoka hivi, Mungu akamuokoa dhidi ya moto. Bibi yake wakati walipokuwa wakienda, akageuka akakuwa chumvi. Na yeye kufika huko mbele tu kidogo, hata kabla hajakaa, imagine alienda akalala na mabinti wake. Si afadhali hata angekuwa ya magadi. Afadhali yeye akakuwa mawe ya magadi. Kama sasa huyu amekuwa ya chumvi na huyu jamaa ameenda, kesho yake alikuwa tayari ameanza kufanya mambo zingine. Na ni mtu mwenye ameokolewa kutoka kwa moto. Kwa sababu ilikuwa waungue wote. Sodom na Gomora ilikuwa imalizwe kila mtu. Bwana asifiwe. Lakini hebu ona, ameenda amelala na mabinti zake huko. Na ameokolewa. Si afadhali angekuwa ya magadi. Ama ya friji ikuishie huko, ipotee, watu wakunywe ikiwa maji, tusiwahi iona. Angalia, Mungu amepitia mambo mazito sana, mambo mazito kupitia wanadamu. Bwana asifiwe. Unapewa, lakini baadaye Mungu anaona, hai, sasa hapa nimefanya nini? Mbona hii jamaa tena amefanya hivi? Mbona hii jamaa ananichanganya? Bwana asifiwe. Vitu vya bure watu walipewa, lakini wakashindwa kumaintain. Bwana asifiwe. Hey, sasa hekima ni kutafuta. Hekima ni kutafuta. Hakuna cha bure. Hakuna cha bure. Hakuna cha bure. Bwana asifiwe. Hebu ambie mwenzako hakuna cha bure saizi. Hakuna cha bure. Mrudie mwambie hakuna cha bure. Angalia Yesu alipokutana na Zakayo pale. Na Zakayo akamkaribisha kwa nyumba yake. Wakakula wakakunywa.
Alipokuwa anakula chapati hakukuwa anaongea. Wakati alikuwa anakula nyama Yesu hakuongea. Lakini kuna mahali jamaa alisema, mimi mali yangu nitawagaia maskini na mtu mwenye nilikuwa nimenyang'anya kila kitu nitampa. Nitamrudishia mtu mara nne nne. Yesu hata kama ni mafupa alikuwa ameshika hivi, alitoa kwa mdomo mara moja na akanyamaza kidogo. Akaambia watu, mnajuaje wokovu imeingia kwa hii nyumba? Ina maana nini? Imegharamikiwa already. Bwana asifiwe. Mpaka wokovu ambao tunaupata saa hizi ni gharama. Tunaigharamikia. Bwana asifiwe. Baada tu ya kutaja kwamba, sikiza vizuri, walikuwa wanakula vizuri na walikuwa wametulia tu vizuri, walikuwa wanaongea stori zingine. Lakini tu alipotaja kwamba atawapa maskini mali zake na atagawia kila mtu mwenye alikuwa amenyang'anya mali yake, atamrudishia kwa mara nne. Yesu hapo hapo akasema, wokovu umepatikana katika hii nyumba. Hiyo ina maana jamaa amelipia wokovu tayari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe mwenye unasemaga pia wokovu ni wa bure, si wa bure. Bwana asifiwe. Kuna gharama, kuna step lazima ukanyage ndio uonyeshe kweli kabisa uko serious. Bwana asifiwe. Kuna step lazima utaonyesha kwa sababu hakuna kitu cha bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu cha bure. Bwana asifiwe. Nikiangalia maandiko yote hapa hakuna kitu cha bure. Hata gani? Hata gani? Amen. Amen. Kuna jamaa mwingine hapa maandiko inaniambia tangu akiwa kwa tumbo ya mama yake Mungu akasema huyu jamaa nitamfanya mtu wa ajabu katika hii taifa. Atakuwa yeye ndio mtu, atakuwa mtu tofauti kabisa na watu wengine wote. Jamaa alikuwa anaitwa Samson. Jamaa alipokuwa mtu mzima, siku moja, hebu imagine, akiwa kwa malaya tu, wacha tumie jina kwa sababu Biblia inasema hivyo. Unajua kuna mahali pengine Biblia inasema tu direct. Akiwa kutukwa binti yule, wacha tujaribu kuirembesha kidogo, lakini hiyo ndio nimekwambia ya kwanza. Amelala asubuhi, majamaa wakazunguka hiyo boma yenye alikuwa, wakajua jamaa alienda kwa karembo fulani. Bwana asifiwe. Na kwa sababu kwa kwako karembo na karembo kenyewe ni hapa kwetu, tutamzunguka round. Hebu imagine jamaa tu kusikia kuna watu wamemzunguka nje. Na ni kieneo ni kama Langasi mzima, na ni watu wengi ambao wako kule ambao ni watu hatari sana kupigana. Wakawa wamezingira ile kijiji. Kuzunguka jamaa, hebu imagine alitoka akang'oa ile gate ambayo inaitwa gate and community. Bwana asifiwe. Anaibeba hivi kama venye unaweza beba kaka gate hivi hivi hivi, akatoka na gate ya sio ile hata ya nyumba, sio kama hata ile ya pale kwangu, sio ka gate kale ka kwa nyumba ka nyumbani, gate ya gate and community. Kuna mageti zinakuwa Nairobi, ukienda mahali penye wadozi watakiji watu waingie ovyo ovyo, gate kubwa. Akatoka hivi na anapanda nayo kama mlima, ni kama kuteremka na teremka. Kwenda kufika kwa mlima na karusha hapo. Watu tu wenye walikuwa wanataka kumvamia, kuangalia chenye amebeba, na amebeba pamoja na msingi wake. Ai, huyu jamaa akaona huyu sio jamaa kupigana naye. Jamaa anabeba geti mzima pamoja na zile mamisingi zake bwana. Na anapanda nayo kama mlima ni kama kuteremka. Bwana asifiwe. Akaenda akatupa huko na akaenda shughuli zake. Jamaa alikuwa amepewa kibali. Ati siku moja alishika mafupa ya punda ambayo imekufa, mafupa ya hapa hii ya punda. Anagonga gonga wanaume hivi 1000, wanaume 1000 ni wanajeshi kuwamaliza. Hebu ona mtu wa ajabu mwenye amebarikiwa. Lakini hata baada ya kupewa hiyo nguvu yote, dakika ya mwisho aliwekwa chini na Delila, ambao ni msichana tu. Msichana tu mwenye hata kuwa na umaana kwa maisha yake, kwa sababu mpaka wazazi wake hawakutaka aoe msichana wa community nyingine, kwa sababu walijua inaweza kuwa mtego. Hebu imagine. Naye Mungu akajua, oh, yani mpaka nimekupea tu nguvu tu, direct tu hivyo. Direct tu hivyo, lakini umefanya hivyo. Naye Mungu sasa hapo akapiga hesabu nyingine. Akajua sasa kutoka saa hii kuendelea, ukitaka nguvu enda gym. Ukitaka nguvu enda wapi? Enda gym, beba mawe bwana, ndio upate power. Hata mimi kuna siku nilikuwa mtu wa kupiga hiyo mawe. Kuna wakati nilikuwa kamwili kadogo sana. Nikitoa hii suti utaona niko na kamaso kidogo. Nilikuwa na maso. Mimi ni mtu najua maneno ya gym. Na gym kwenda kutafuta maso sio rahisi. Ukiona mtu akifanya kwa mkono hivi kanajaa vizuri, sio rahisi. Na sasa juu kuna mwenye alipewa nguvu akaitumia vibaya. Ikakuwa yeye ni ya kwenda kujienjoy kwa warembo. Nguvu saa hizi ukitaka enda wapi? Enda gym bwana, piga mawe upate nguvu. Hakuna nguvu ya bure siku hizi. Hutawahi pata. Hautawahi pata nguvu ya bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wanaume wenye wanaendaga huko kutafuta warembo wa huko nje wanagharamikaga. Unapata na yeye Wacha umalaya. Unasikia watu wanasema, wacha umalaya, umalaya itakusotesha. Utapitia mambo magumu sana, pesa yako itaisha. Unawacha. Unasema wacha niwache umalaya, unaoa. Ukioa ukidhania ndio umeangukia, sasa huko ndio noma, unawachaga asubuhi. Uache ya kutumia mchana na usiku. Hakuna cha bure. Ukue huko, ukue nyumbani. Kwanza nyumbani linakuwa hata bei kali zaidi. Usicheze nayo, utatoa. Utatoa. Utawacha ya kukuliwa mchana na ya usiku. Bado unagharamika ama ugharamiki? Hata kukaa na bibi kwa nyumba usidhanie ati ni bure. Bwana asifiwe. Hata wasichana wanaangaliaga mtu. Nimekuja kugundua kuna nikikutana na mtu mwenye amewachana na bwana yake nikimuuliza kwa nini umewachana na bwana yako na venye mlikuwa mnakaa maisha mzuri? Nilikuwa naona ni kama mko sawa. Warembo wangu ukiongea nao unapataka na kuambia huyu jamaa ameanza kuwa mlevi. Na hii ulevi mimi nimeangalia, nimeona hakuna maisha huko mbele. Haya. Unaona ni ulevi ndivyo enyewe unaona kuna kitu anasema. Alafu nikianza kuchunguza kwa undani kujua mlevi ni nini. Mlevi anaendanga akibadilika akili yake siku baada ya nyingine. Hakuna siku ataikuwa na maendeleo na anaendanga akienda chini badala ya kurudi juu. Ndio tunawaambia wasichana wa saizi lazima muangalie sana, msikubali kuoleka na mtu mwenye ni mlevi. Mimi nimeona watu wengi, mtu alioleka na jamaa hakuwa anakunywa sana, ati walikuta tu ati bora hakunywi sana. Hata kama anakunywa kidogo achana naye, kwa sababu ataenda akiongeza na itakuja kuleta shida. Baadaye maisha inaendaga ikikuwa mbaya siku baada ya nyingine. Siku venye alikuwa anakunywa pombe mara ya kwanza haitakuwa hivyo, baada ya miaka 5 10 haitakuwa hivyo, inaendaga ikiwa worse mpaka dakika mwisho anashindwa mpaka na kazi. Bwana asifiwe. Nikakuja kujiuliza kwa nini wengine wanaona mbali hata kama jamaa hajachapa kabisa wanamuacha na wanaenda shughuli. Na ukiona bibi akitoka mahali hapo kuna shida. Bwana asifiwe. Nikakuja kugundua kumbe lady ameangalia ameona hapa hakuna vision, huyu jamaa atakuja kushindwa kugharamikia maisha. Bwana asifiwe. Atakuja kushindwa kugharamikia maisha ya hii ndoa. Na kama sasa hivi ndivyo kutana ni kumaanisha nitakula shida na watoto wengi sana. Anaamua ajiondoe mapema. Wengi wanajiondoa kwa sababu wameangalia mbali sana. Amepiga hesabu ameona hapa hakuna maisha. Nitapata karibu watoto watano na huyu jamaa hata hawezi kulisha hata wawili. Bwana asifiwe. Unapata amejiondoa mapema. Lakini unaweza pata mwanadada mwenye ameangalia mtu, anaona huyu mtu sio mlevi. Huyu mtu hata kama ni kamutu kanafanya kazi ya hoka, kama mimi nilifanya kazi ya hoka. Na bibi yangu si ati alikuwa ametoka familia mbaya sana. Alikuwa ametoka tu familia mzuri. Bwana asifiwe. Hakukuwa tena matatizo ati tunasema alioleka kwa sababu ya shida. Lakini hata nikiwa kahoka ama tuseme jamaa tu ni hoka ama ni jamaa anafanya kibarua ya kawaida hata kama ni mjengo, utapata mwanadada ameamua kuoleka kwake na amekaa na yeye. Kwa sababu huyu jamaa ameona hakunywi pombe, hafanyi nini, anaona kumbe kuna maono, kuna vision kule mbele, huyu jamaa anaweza enda maisha ibadilika. Kama yangu ilienda hivyo ikabadilika. Nilikuwa just a hawker. Nilikuwa nafanya kazi tu ya hoka, kazi ambayo napata pesa kidogo sana kwa siku. Lakini bibi mwenye ako na hekima akiangalia anaona huyu mtu sio mtu ako, yani ukiangalia ni mtu mwenye anaweza kuwa na maisha, ni mtu anaweza kuwa na vision. Unapata ameoleka na amekaa huko na hatoki. Bwana asifiwe. Na hatoki. Na by the way ukiongojea miaka 10, miaka 15 unapata maisha ya wale watu imeanza kuchange. Wameanza kuinuka. Wameanza kuinuka kidogo kidogo unapata walishatajirika. Bwana asifiwe. Kwa nini avumilie pale? Kwa sababu ameshajua huyu jamaa kulingana venye anaona maisha, hata kama wako chini sahihi, lakini anaona kesho. Kesho anaiona kwamba itakuwa mzuri. Lakini huyu mlevi amewachwa kwa sababu kesho inaonekana ni mbaya. Na hakuna kitu mbaya kama mtu unakaa ukijua kwamba kesho iko mbaya. Kama kuna kitu kwanza a ladies haongojeangi, akigundua kesho yake itakuwa mbaya hawezi kaa huko. Bwana asifiwe. Hawezi kaa. That's why unaona kuna divorce zinaendelea. Kwa sababu mtu ameangalia, ameangalia, ameona ai jamaa venye nilimpata bwana alikunywa glasi moja. Siku hizi bwana anakunywa kama karabati bwana. Ni kama karabati ikimeza maji venye nameza maji wakati kumenyesha karabati. Unaona venye nameza? Ameanza kukunywa bwana. Mpaka unashangaa ni nini bwana? Na akiambiwa asikii, habadiliki. Unakuta lady ameenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukazane wanaume, hapo nimeongea juu yenu. Tukazane na tujipe na tukue watu wa maana. Tusijingishe kwa mambo ya ulevi kwa sababu hiyo itatusababisha mpaka kukaa na bibi itakuwa gumu sana. Na sio bibi tu, hata wao huko nje hakuna mwenye anataka mwenye kwa flat. Mwenye hana kitu hutapata. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila kitu tumegundua ni kufanya nini? Ni kugharamikia kila kitu. Mpaka wokovu usidanganywe ni wa bure. Umeona jamaa yule Zakayo, wokovu uliingia baada ya kutaja vitu zenye atapeana. Yesu akasema mara moja, jamaa wokovu umeingia katika nyumba hii, kumaanisha alilipia. Hiyo mambo yenye alisema atapatiana, kumbe ni kununua wokovu, alishanunua wokovu. Bwana asifiwe. Mbona wakati alikuwa anakula nyama hakumwambia wokovu umeingia? Mbona alikuwa na meza kadivei hakusema wokovu umeingia? Lakini wakati tu jamaa alisema kwamba hey, Sasa wokovu umeingia. Baada ya jamaa pia kutangaza mali atapea maskini, atagaia wenye alinyang'anya pesa zao mara nne nne. Unajua alikuwa mtoza ushuru, alikuwa jamaa kasongo, hakuwa jamaa hivi hivi. Hapo hapo tu Yesu aka, hey, wokovu umeingia katika nyumba hii. Bwana asifiwe. Ina maana bako wokovu tunagharamikia, hakuna kitu tugharamikii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kuota si wote. Saizi wote kadoto ati kuna ndoto nyingine mimi inanishangaza.